Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kutoa ni moyo na sio utajiri. Huu ni msamiati maarufu wa Waswahili, ukimaanisha akili na nafsi ya kumsaidia mwenzio ni jambo moja na kuwa na uwezo ni jambo jingine. Hapa haijalishi ukubwa au udogo wa kitu au mali ulionayo. Hii imedhihiri baada ya watu wa kawaida kuamua kujitolea kuwasaidia binadamu wenzao ambao wanahisi wana uhitaji wa huduma mbalimbali ikiwemo mavazi, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuelekea sikukuu yake. Na hili ninalokuambia sio kwa mawazo yangu tu, bali vitabu vya dini vimeandika na viongozi wetu wamekuwa wakipata nafasi ya kukutana na watu wenye uwezo, basi hutuombea. Sikiliza nukuu hii.
Lakini Zanzibar ukiangalia hali ya maisha ya wananchi wake bado yako chini. Kwa hivyo wanahitaji mambo mengi, mambo ya elimu, mambo ya kiafya, mambo ya huduma tofauti. Ukiangalia jamii yetu, wengine wengi wanashindwa kupata hata luku maisha walau ya siku moja hawaipati. Kwa hivyo
Hapa ni kijiji cha Fukuchani, mtaa wa Kidotwani, yapata kilomita 45 na ushei hivi kutoka katika jiji la Zanzibar. Bwana Musa Mbaruku kwa niaba ya familia yake amejitolea kutaswadaka.
Leo hii tuna mwezi 22, hakika hakuna mtoto hata mmoja aliyopatiwa nguo ya sikukuu. Huko mjini alhamdulillah watu washakata nguo kumi kumi. Hapa kijijini hakuna mtoto hata mmoja ambaye mpaka saizi aliyokuwa kashapata nguo ya sikukuu. Beka, hali ni ngumu sana, hali ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba wafadhili, jamani, tuwafikirie na watu wa vijijini, tusijifikirie sisi tu huko mjini. Watu huko vijijini bado wana hali ngumu sana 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 sana. Waanze kupigana na maji, waanze kupigana na futari, alafu waweze kupigana na mtu kumtafutia nguo za sikukuu. Kwa hiyo inakuwa ni hali ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba wafadhili wetu waliotufadhili hizi waendelee kutufadhili ili angalau hawa ikifika sikukuu tupate kuwaletea chochote.
Kuna wengine katika msaada huu wako nyuma pazia, nao wamejitolea japo kwa uchache walicho nacho.
Shukuru tumefika kijijini hapa kutoa sadaka ambao waliochangia watu. Kuna watu wamechangia, alhamdulillah, familia yangu wamechangia, mke zangu wote wamechangia, ndugu zangu na baadhi ya Waislamu wengine, marafiki, nashukuru wamechangia. Kuna wengine wamechangia gari usafiri, wengine wamechangia pesa mafuta, mpaka tumefika hapa. Tunashukuru alhamdulillah, tumekifikisha hivi vifaa sehemu husika, ila mahitaji ni mengi sana. Ndugu zetu wana mahitaji makubwa, wana hali ngumu sana.
Katika mwezi huu wa Ramadhani kumekuwa na makundi yakisaidia watu, lakini watu wa Kidotwani inatajwa kwamba wao hawajabahatika.
Mwezi huu hapa hajaja hata mmoja hapa kijiji hichi hapa sijamuona hata mmoja mimi kutoa sadaka hata mmoja kwa kijiji hichi hapa. Na mimi hapa ndo ninapoishi, ndo ninapolala, ndo ninapoamkia hapa hapa. Sijawahi kulala pengine popote kwa mwezi huu hapa, hela hapa hapa. Naona shukuru na amka mzima vile vile, naenda kazini mwangu kama kawaida. Kitendo hichi tunakifurahia sana tu, tena sana, kike kiume, wadogo wakubwa.
Tumefarijika na tumepata uhuru wa kuona. Ni zawadi kubwa kutoka kwa Allah ikatufikia hapa. Tunapata riziki yetu, lakini ndo mambo magumu magumu kidogo.
Mbali na ugumu wa maisha na kipato, lakini wanakidotwani wanakabiliwa na tatizo kubwa la maji safi na salama kwa muda mrefu sasa.
Maji kusema kweli tunahangaika ajabu, maji ndo tuna, kama pana uwezekano ilikuwa tupate maji tuyapate hasa, maana tunahangaika, maana hivyo mlivyosikia hivyo kweli umo majumbani hamna, maana yule mwanamke anokipira pale ndo kaja chukua kwangu apenda pikia futari.
Cha Kidotwani hasa kina changamoto ya maji, ndo kikwazo kikubwa sana hicho. Yani hicho ni kikwazo hasa. Yani vinavyoongea sasa, majumbani pia hamuna maji ya kupikia futari wala kufungulia. Tusidanganyane, hatuwezi kupata maji hapa, hela tu no kwa siku hadi siku nyingi sana. Mimi nakumbukia kwangu nyumbani mwangu mimi tangia kununua maji tangia mrisho, yani tangia mrisho ndo nipate maji mimi.
Bwana Musa ametumia nafasi hiyo kuwaomba watu wenye uwezo wa ndani na wa nje, na yeye yuko tayari kushirikiana nao katika mambo haya ya khairati.
Nitajitolea kwangu ni kujitolea mhango kuwaleta, tutawaleta huku sehemu husika, tutafikisha, tutazifikisha kama tulivyozifikisha hizi na hizo nyingine, inshallah zitafika.
Kijiji cha Fukuchani Kidotwani kipo wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Allah awalipe kheri kila alijitolea katika sadaka hii kwa namna moja ama nyingine.